Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika njia za kuunga udugu ambazo tumezitaja biidhnillahi taala ni kutoa sadaka na kuwapa jamaa zako wa karibu. Kasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inna sadaqata ala alfaqiri sadaqa, kutoa sadaka ukampa maskini asiyekuwa jamaa yako ni sadaka, inahesabiwa ina thawabu za sadaka. Wa inna sadaqata ala alaqaribi au ala alqaribi sadaqa wa silatu rahimin, ama sadaka kwa mtu wa karibu basi inahesabiwa kwamba ni sadaka na ni kuunga ujamaa, kwa maana mtu anapata mara mbili. Na katika njia za kuunga udugu, alihtiramu ihtiramu alkabir wa arrahma ala saghir. Katika njia za kuunga udugu ni kuwaheshimu wakubwa na kuwahurumia wadogo. Ama kuwaheshimu wakubwa bistisharatihim, kwa kuwataka ushauri wao, wa akhdhi biraihim sadidi, na kuchukua rai yao iliyokuwa ya sawa, wa ikhbarihim bima yajibu ikhbaruhum, na kuwaambia yale ambayo inawajibika kuwaambia. Lilasafi shadid, katika zama hizi imekuwa baadhi ya watu wanatajawazi haya mambo ya kuwaambia na kuomba ushauri na kutaka kuwafikishia habari zao wale waliopita katika umri katika jamaa zao kwa dai moja au nyingine. Miongoni mwa haya, inawezekana mtu akaozesha bila kuwaambia jamaa zake, au akaoa bila kumwambia mzee wake, babu yake, ame zake na mfano wa hivyo, au mwanamke akaenda akajiozesha mwenyewe katika mahakama akawaacha ile sharia ilivyomwekea katika mawalii wake. Na haya yanatokea kutokana na watu kutokujua ule umuhimu wa silatu rahimi, kuwaunga jamaa udugu na kuwasaidia na kuishi nao pamoja. Pamoja na hivi pia tunawaambia wale ambao ni wakubwa wawasaidie hawa. Ndio maana imekuja arrahim, yani arrahmatu ala saghir, kuwahurumia wadogo, sio kwa sababu wewe ni mkubwa ndio ukasema mie niheshimiwe tu, lakini wewe ikawa hutaki kuwahurumia, huwasikilizi nini wanachotaka, huwasikilizi yale hutaki kujua nini kinachotakikana isipokuwa lile unalotaka wewe, ukachukua kwamba hii ndiyo rai ambayo inafuatwa moja kwa moja. Wahurumie watu kama wewe ni mkubwa, lakini na wewe kama mdogo pia waheshimu wale waliokuwa ni wakubwa kwako. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa minna, si katika sisi, man lam yarham saghirana, yule ambaye hata wahurumia wadogo kwetu sisi. Walaisa minna, na si miongoni mwetu sisi Waislamu, man lam yuwaqir kabirana, yule ambaye hatuwaheshimu wakubwa wetu. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.